Sasa tutafanya nini? Mtoto kishapata degedege, anapata degedege au ushaona dalili kwamba huyu mtoto anaelekea kupata degedege, kama ushamzoea mwanao anakuambia pengine mama anaona kama vitu vinanitambalia katika mwili, unamfanya nini mtoto yule? Kwanza, cha kwanza, kama kasimama, msaidie kulala sehemu iliyokuwa haitomfanya mpaka akajiumiza pengine, au pengine kama kwenye mawe akajigonga na mawe, au pengine chini kwenye mchanga akachafuka na mchanga, au akapata maradhi kulingana na vile kuanguka kwake. Kama kuna sehemu kuna kitanda, mlaze kwenye kitanda au sehemu yoyote safi alokuwa anaweza kulala wakati ule. Pia jaribu kuondosha vitu vilivyokuwa na hatari karibu yake, vigae, visu, moto, vitu vimoto kama maji au vipi, jaribu kumuondosha karibu na vitu kama hivyo. Wakati huo ukimhisi mtoto ana degedege au keshapata degedege, jaribu kumlaza, ondosha kila kitu cha hatari. Kama ana kitu ndani ya mdomo wake mtoe. Mtoe. Mara nyingi tunakuwa tunaweka kama kanga ili asije akajitafuna ulimi, lakini kama kuna kitu vyakula au maji au nini kichochote ndani ya mdomo, hakikisha umekitoa. Mfungue, mvue nguo zake, mpunguze nguo zake. Mara nyingine inakuwa inasababisha kulingana na homa kali. Kwa hiyo ukizidi kumfunika mtoto unazidi kuisababisha ile hali kuwa inaendelea. Mjaribu kumfungua mtoto. Kama una dawa kabla haijaanza, ukimhisi mtoto anapata joto kali, jaribu kumpunguza nguo, mpe dawa ya kutuliza homa, kisha muache ili tupate ku prevent hali ile ya kupata degedege. Lakini kama keshapata, jaribu kumvua nguo. Kama kuna maji karibu, maji ya uvuguvugu, usimwagie maji ya baridi sana wala ya moto, ya uvuguvugu, mtie maji kichwani, mtie maji mwilini, upunguze ile homa alokuwa nayo mtoto. Usimjaribu kumzuia mtoto akiwa vile anavyojipiga unamzuia, usimzuie, muache, kwa sababu yeye viungo vyake wakati ule vinashindana na mwili wake. Kwa hiyo ukimzuia unaweza kumvunja au kumsababishia madhara mengine. Kwa hiyo muache, madhali yupo sehemu salama, hamna kitu cha hatari karibu, na ikiwezekana kama kwenye kitanda au godoro, bora likae chini, manake asije akapinduka akaanguka. Hiyo pia inaweza kumsababishia madhara mengine zaidi. Bora likae chini godoro, muache afanye kile mwili wake unavyofanya wakati ule, na kama ni sababu homa au vipi, muexpose, mtoe nguo, muache kwa wakati ule, huku ukitafuta maarifa ya kufanya nini, ya kumpeleka hospitali kupata huduma. Lakini kwa wakati ule tuseme ndo uko nyumbani, usimfunike, muache hivyo alivyo. Kama kuna vitu shingoni mtoe, hatari zozote mweke kando na hatari hizo. Vitu mdomoni mtoe. Wakati huo unajitayarisha vipi kwenda hospitali. Kama uko peke yako unahitaji msaada, bora ita msaada, peleka mtoto hospitali na kila kitu kitakuwa sawa kwa ajili ya Allah. Usijaribu kumwacha mtoto peke yake. Mfano uko peke yako we na yeye tu, huna msaada wowote, ita hata majirani nje kwa sauti, lakini usimwache peke yake wakati ule. Jaribu kukaa naye karibu, usimwache peke yake. Kwa katika hali hiyo ukimwacha peke yake, kuna uwezekano kama ndo yuko juu akaanguka, ama pengine wakati huo wewe unamwacha, pengine kuna kitu umekisahau kwenye kitanda kikamwathiri, au pengine sehemu yoyote aliyokuwepo yeye kikamwathiri wakati ule. Kwa hayo machache kwa leo, asanteni sana. Natumai sote tumesoma, tumefaidika na ujumbe huu. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi chetu. Karibuni, asanteni. Usisahau kusubscribe channel yetu upate kufaidika kulingana na tiba zetu. Subscribe, share kwa mwenzako apate naye kufaidika. Like, give us thumb up.